Lakini nawapongeza wenzangu kwa sababu wao ni malimbuko, nguvu za ujana. Hongereni sana nyinyi, mtatuongoza sisi wengine, na mmekuwa ni mfano mzuri kwa kweli, na ninabarikiwa sana.
Amina.
Mimi niko karibu na nyie kwa sehemu, kwa sababu ya huduma, lakini ninabarikiwa sana na nyie, nabarikiwa sana.
Amina.
Ingawaje mimi kwenye ndoa nimewatangulia, lakini kuna vitu vyao vya kipekee sana ambavyo vinanibariki sana kwao. Na kwa upande wangu pia namshukuru Mungu kwa mwaka mzima huu. Huu mwaka tangu nimeingia kumekuwa na mambo mengi sana, kama ambavyo aliyetoka kutoa ushuhuda mrefu ameelezea kipengele kwa kipengele na vingine ameacha. Ukweli ni kwamba tunapitia mambo mengi sana. Nimepitia mambo mengi, changamoto nyingi, lakini kuna mambo mengine nimeenda kwa kasi sana mpaka namshangaa Mungu, na kuna mambo mengine nimekuwa nikiumiza akili kama mwanadamu, na hata nilipokuwa nakuja mezani kwa mtumishi anaambia usijali, tumwamini Mungu, kama anavyosema hiyo kauli yake tu simple, lakini matokeo tunayaona. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yananipasua sana kichwa. Ni mambo ambayo ukiangalia kwa uwezo wa kiakili yanahitaji muda mrefu sana kutimiza, lakini neema ya Mungu ni ya pekee sana mahali hapa. Unashangaa unayamaliza mambo yale unayatimiza ndani ya muda mfupi mno, kitu ambacho sijawahi kuki-experience miaka ya nyuma huko nilikotoka. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho nimeki-experience cha ajabu sana. Neema alionayo mtumishi, unakuta una plani ya kufanya jambo ambapo kwa akili yako unaona hili litanichukua miezi 3 ama 6, lakini cha kushangaza jambo linatimizwa ndani ya wiki moja. Kasi ya ajabu sana. Sasa mara nyingi sana nikiwa natafakari mafundisho anayotufundisha, naona yanabeba kile ambacho kinatendeka kwenye maisha yetu halisi. Kwa mfano aliyetufundisha somo kwamba Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji, wanafunzi wake walipokuwa wanataka kumkaribisha kuingia kwenye chombo tayari wakafika. Sasa haya ni matukio ambayo mimi yamekuwa yakinitokea mara nyingi sana. Hata tu jana kuna tukio limenitokea la ajabu sana. Hivyo hivyo tu, jambo ambalo linahitaji kuchukua muda mrefu lilitimia tu kwa muda mfupi. Lakini kitu kingine ambacho namtukuza Mungu ni ule uhai ambao upo kwenye hili kanisa, kwa sababu nina muunganiko wa kipekee sana katika roho. Utakuta aidha somo ambalo anataka kufundisha aidha ni mtumishi ama au watumishi wengine ambao wanatufundisha masomo ya asubuhi, nakuwa napewa baadhi ya point tangu jana au juzi zinatembea, napewa hizo, alafu ndizo zinakuja zinafundishwa. Na cha kushangaza sana, kila kinachofundishwa ndicho ambacho kinakuja kudhihirika katika uhalisia. Ni kama vile nimeombewa tu au nimetamkiwa, kitu ambacho kwangu ni cha kipekee sana. Na kiukweli tunahitaji mtu wa kututamkia baraka na kutulea kama ambavyo mtumishi pia ametufundisha. Mambo ni mengi sana, lakini mwisho wa siku ninaumaliza mwaka kwa amani sana, na nina matumaini makubwa sana na mwaka ujao kwa namna ambavyo picha ninayoiona mbele. Mimi namtukuza Mungu sana kwa ajili hiyo. Sijajua wenzangu, lakini ninaamini wote tupo ndani ya Kristo. Kila mtu na mwendo wake anaotembea nao ndani ya Kristo. Jina la Mungu libarikiwe.